Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nitaanza na mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, ndugu John Pambalu, kwa niaba ya Baraza la Vijana BAVICHA, njoo uwasilishe salamu.
Makamanda Peoples! Peoples! Vijana! Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, viongozi wote, hitifaki imezingatiwa. Awali ya yote, ninaomba nitumie fursa hii adhimu niliyopewa kutambulisha viongozi wakuu wa Baraza la Vijana wa CHADEMA Taifa, ili tutakapokuja kufanya kazi pamoja nanyi msituulize ninyi ni kina nani. Basi nikaribishe kuanzia mwenezi ujitambulishe wakutambue, alafu nitasema neno kwa niaba ya Baraza la Vijana. Asante.
Makamanda Peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Asante. Jina langu naitwa Twaha Abdallah Mwaipaya, ni mratibu wa hamasishaji wa Baraza la Vijana Taifa. Ninachoweza kusema kwa sasa, kama wao wameona kushindana kwao kwetu ni bendera kuzishusha, sisi mwaka 2020 tutawashusha vyeo. Asante.
Makamanda Peoples! Peoples! Chadema! Chadema! Nashukuru, asante. Kwa majina naitwa Haji Abedi Haji, ni naibu katibu mkuu Baraza la Vijana Chadema Zanzibar. Asanteni sana.
Makamanda Peoples! Peoples! Kwa majina anaitwa Yohana Kaunya, ndiye naibu katibu mkuu bara BAVICHA. Tukutane kazini.
Makamanda Peoples! Naitwa Nusrat Hanje, ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana Taifa. Na jambo moja tu la kuzungumza, sisi vijana wa Chadema tumejipanga kufanya siasa za kistaarabu, na tutafanya siasa kwa kuzingatia misingi mikuu ya Baraza la Vijana ambayo ni uzalendo, uadilifu, uwajibikaji, umakini, utu pamoja na umoja na upendo. Nawapenda sana, Mungu awabariki sana.
Kunja ngumi, kunja ngumi, koroga, koroga, koroga. Mtazame jirani yako hapo, kama hazungumzi atakuwa mchawi. Peoples! Bado vijana nadhani wapo wengi humu kulikoni wazee. Hebu vijana tuonyeshe hisia zetu. Peoples! Majina yangu naitwa Omar Othman Nasor, ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema visiwani Zanzibar. Nina neno moja la kuzungumza kwenu. Vijana ama sisi tuliopo hapa wote ni viongozi, tumepewa dhamana za uongozi. Katika jambo moja la msingi ambalo tunapaswa kuwajibika nalo ni msingi wa kuwajibika kwa kutenda haki na umoja na uwazi katika chama chetu. Ninakuombeni kama viongozi, sisi iwe ni sababu ya kukipeleka chama chetu 2020 Ikulu na katika yale malengo ambayo tumekusudia.
Palipo na ukweli bandia.
Assalamu alaikum. Majina yangu ninaitwa Moza Ali Mushi, ni makamu mwenyekiti Baraza la Vijana Bara. Nina jambo muhimu la kuambia comrades. Hakuna giza linatolewa kwa giza, bali giza linatolewa kwa mwanga. Sisi ni mwanga.
Kwa sababu sisi ni mwanga, tuna mawakili wetu wasomi, kesho wanaenda mahakamani na viongozi wetu. Kwa umoja wetu, kwa people's power, naomba kwa umma huu tukutane mahakamani kesho mapema, tuwapelekee salamu CCM kwamba sisi ni mwanga. Asanteni na Mungu awabariki sana.
Makamanda Peoples, ninaitwa Mwalimu John Pambalu, ni diwani kwenye halmashauri ya jiji la Mwanza na makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wa CHADEMA Taifa. I'm sorry, ni mwenyekiti. Nilizoea, nilikuwa makamu, sasa bado sijazoea kiti sawa sawa. BAVICHA tumemaliza vikao vyetu na kauli mbiu tuliochagua kwenda nayo mwaka 2019 ni I am the future I want. Mimi ni mustakabali ni utakao. Tunatambua ya kwamba tumepewa ridhaa kuongoza baraza kubwa kuliko mabaraza yote ya vyama vya siasa Tanzania na Afrika ya Mashariki. Tuko tayari kumaintain hilo. Ndugu zangu, sisi kama baraza la vijana, wajibu wetu namba moja ni kukilinda chama chetu, kulinda viongozi wetu na mali za chama chetu. Tutalinda chama chetu kwa kuzingatia mila, desturi, tamaduni na kila malithisho mazuri tuliyoyarithi yanayolinda chama chetu mbele ya watu wengine. Kama CHADEMA, kama BAVICHA, tuko tayari kupambana na yeyote ndani na nje ya CHADEMA, haijalishi atakuwa na nyadhifa gani ndani na nje ya chama. Tuko tayari kulinda chama chetu kwa wivu mkubwa. Ikiwa kuna yeyote ndani na nje ya chama atataka kuijaribu CHADEMA, tutamshukuru Mungu ili tuonyeshe kwamba CHADEMA ina vijana kama sisi. Mwisho kabisa, baraza la vijana wa CHADEMA tunalaani maamuzi ya serikali ya kuwasimamisha wanafunzi 6 wa chuo kikuu cha Mtakatifu, chuo kikuu cha Dar es Salaam waliokuwa wanapigania mikopo ya wanafunzi wenzao. Wametolewa kama kafara wakipigania wanafunzi wenzao, akiwemo rais wa chuo cha Dar es Salaam. Kama BAVICHA tunalaani kitendo hicho, na kwa hatua za awali tumezungumza na wanasheria wetu wa chama na kurugenzi yetu, tuko tayari kwenda mahakamani kuwatetea. Mwisho kabisa, hatutambui uwepo wa wenye viti wa serikali za mitaa kwa sababu wanakosa nguvu ya umma. Ili uwe kiongozi lazima upate maridhiano ya umma. Kwa hiyo kwa kuwa wanakosa uhalali huo, sisi hatuishii hapo, tunasema baada ya kumaliza vikao hivi tutakwenda kuhoji uhalali wao. Sasa namna tutakavyohoji itatuma ujumbe kwamba sisi ni vijana wa CHADEMA. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Namshukuru sana. Niombe sasa ziletwe salamu, kwa kuwa wametoka vijana wa moto, basi naomba niite baraza la wazee lilete busara hapa. Mzee Hashim, mwenyekiti wa wazee, tafadhali.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.